Nakupenda pia mume wangu.
Mr. Lassa, kwanza background ni ipi kabla hatujazungumzia mambo kadha kadha au hoja ambazo naomba uweze kuziwasilisha katika siku kubwa leo. Background yako Mr. Lassa, wapi ulikuwa, lakini pia wapi ambapo umetokea, pia watu wanatamani kujua Mr. Lassa.
Mimi ni mkazi wa Chalinze.
Ndio.
Pwani. Na nimekulia pale pale Chalinze, lakini baada ya kuwa mkubwa kujitambua na nikasema basi ngoja niingie katika sanaa na elimu mpaka chuo na diploma ya business administration. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema basi ngoja niende katika sanaa kwa sababu nikaona sanaa ni sehemu sahihi zaidi kuliko hiyo kozi ambayo nimesomea kwa binafsi, lakini nikaona hivyo kwa sababu pata vitu vingi sana kutoka kwenye sanaa.
ndio Kwenye siri zako namna ambavyo nakufuatilia, lakini pia watu ambao wamekufuatia kwa kiasi kubwa, inaonekana wewe ni moja kati ya mtu ambaye una top talent au kipaji kwa kiasi kubwa. Kwanza nini siri ya mafanikio Mr. Lassa, kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye umekuwa unafuatilia kwa kiasi hicho. Sasa kwenye series ya Binti Yangu, lakini pia Mama Yangu ni Mchawi na kuendelea kwa kiasi kubwa, umeonekana kuwa mtu ambaye unafuatilia kwa kiasi kubwa na kulingana na kile kipaji ambacho unacho kwa kiasi hicho. Nini siri ya mafanikio kwa kiasi kubwa kulingana na kile kitu ambacho umekuwa unakifanya Mr. Lassa?
Mafanikio yapo makubwa. Cha kwanza, mafanikio ya kwanza nilijulikana sehemu mbalimbali, nikienda sehemu moja, hata nikienda mikoani, nje ya nchi pia, especially Kenya, wote kwa nifahamu na napigiwa simu. Na mafanikio ya pili pia napata hela kupitia hivi matangazo, si unajua vitu vingi vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo faida ipo kubwa sana kupitia hii sanaa ninayoifanya. Namshukuru Mungu pia.
Okay, maybe mtu yupi ambaye kipindi unakuwa, kwa sababu umesema kwamba hii inawezekana ilikuwa ni ndoto yako kwa kiasi kubwa kulingana na kile kipaji ambacho unacho, yupi ambaye ulikuwa unamfuatia kama role model wako kwa kiasi hicho kipindi maybe unatamani maybe uingie kwenye ile tasnia ya sanaa, yupi ambaye ulikuwa unamfuatia kwa kiasi kubwa na ulikuwa unatamani siku moja uweze kufanya naye kipindi kama hicho Mr. Lassa?
Sasa sana sana ni motivate mpaka nikapenda zaidi Uncle Zuma na familia yake, sababu ndio kipindi hicho alikuwa na trend sana pamoja na familia yake kipindi anaigiza vile. Ukiangalia pia hata na mkali wao, au ndio watu ambao walikuwa katika soko. Umeona? Lakini baada ya kujielewa hivi nikapenda zaidi, na role wangu wapo wengi sana kwa sasa, ndio napenda nifike hiyo hatua zaidi.
Sana. Alafu isitoshe mimi na wewe tumepitia mengi sana. Sitaki tuharibikiwe sababu za tetesi za watu. Kama unataka kulithibitisha hilo, kesho twende kwa Nasra mwenyewe akuthibitishie nilipokuwa naye.
Okay, Mr. Lassa, hili swali sio lazima kulijibu, ni hali yako, lakini nimeona niweze kuuliza kwa kiasi kubwa kwa sababu watu wengi wanatamani sana kuweza kufahamu, sasa watoto wa kike ambao age fulani hivi wanatamani kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea. How about relationship, mahusiano, una mke, una mpenzi au vipi? Bado hujaengage kwenye mambo kama hayo Mr. Lassa?
Mimi sina mke. Sina mke, lakini kusema kweli kwa mpenzi ninaye. Kwenye mke hapana bado, na labda tuseme Mungu akijalia miaka mbele nitaoa mimi hicho.
Okay, mimi nikushukuru sana bana Mr. Lassa, kama patakuwepo na jambo lolote ambalo unaweza kuongeza kwa kiasi kubwa, lakini pia siku moja ukipata nafasi ya kuja Dodoma, sijajua kama ulishawahi kuja Dodoma Mr. Lassa.
Hapana, Dodoma sija kufika.
Makao makuu ya nchi hujawahi kufika Dodoma hapa?
Lakini nitafika siku sio nyingi kwa sababu kazi ninayofanya nahitaji pia kuja huko.
Basi sawa Mr. Lassa. Pengine kama kuna jambo lolote ambalo unatamani kushare na watazamaji pamoja na watu ambao wanatufuatia kwenye mitandao ya kijamii, kipi ambacho unaweza ukawaambia, lakini pia kipi ambacho unawaahidi maybe kwenye series ambao zinafuata, lakini pia ambazo zipo kwenye consistency au kama mwendelezo kama Binti Yangu na series nyingine, kipi ambacho unaweza kuwaambia, lakini pia kipi ambacho unaweza kuwashauri, neno la mwisho Mr. Lassa?
Mimi cha kuwashauri ni endelee kufuatilia series zetu pendwa Binti Yangu mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu na bidii zote zitakazofanyika basi zitaonyesha pale katika Binti Yangu.
Sawa, mimi nikushukuru sana bana Mr. Rasa, nashukuru sana kwa kunipa ushirikiano. Bila shaka kama siku nyingine ikitokea nikiomba ushirikiano, naomba tuungane ndugu yangu Mr. Rasa. Nashukuru sana Mr. Rasa.
Haina shida kaka.
Asante, asante sana.
We mtoto, naweza nikakufanya kitu kibaya. Naomba usiingilie katika majukumu yangu.
Ukubwa wa mwili sio wingi wa akili. Unaweza ukaniona mdogo, lakini nina kikubwa cha kukufanya. Mimi unavyoniona mbele yako ni mtoto mdogo, ila ni mtetezi wa Rahasa. Sitoruhusu umtoe kafara Rahasa kama ulivyomtoa mume wako. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa uhai wako. Rahasa, utanisamehe kwa kile nitakachoenda kukifanya, ila imenibidi nikifanye kwa sababu nimeshaweka ahadi kuwa nitakusimamia na nitakusaidia dhidi ya huyu mamako mchawi. Wewe ni mchawi, tena mchawi ulioshindikana. Umetoa kafara watu wengi sana, mume wako, watoto wa jirani na kila mtu aliyopita mbele ya macho yako ulimmaliza pasipo sababu ya msingi. Sasa na mimi nimekuja kukumaliza, uone ule uchungu ambao walikuwa wanawapata wenzio kipindi wanatolewa uhai. Usinitolee macho na wala usiniangalie. Unaweza ukaniona mtoto mdogo, ila nguvu zangu mimi wewe na kumaliza sekunde 2 tu. Sasa huu ndio mwisho wako. Pole sana kwa msiba.